Bado tunaendelea kuzungumza na wachezaji wa JKT Tanzania na hivi sasa tuko na David Bryson kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na JKT Tanzania, lakini pia namna ambavyo amejiandaa msimu huu pia kufanya vizuri. David, mambo?
Kwa vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Aisee, Mungu anajalia.
Nyimbo ya mwisho kuisikiliza leo asubuhi, au kama leo hujasikiliza muziki wote jana, ni ipi?
Siku ya leo nyimbo ya mwisho kuisikiliza nyimbo ya Diamond.
Ipi?
Nadhani naijua Komasava.
Ah, kwa nini Komasava?
Yeah. Ni nyimbo nzuri, yeah. Nyimbo nzuri.
Unapenda sana muziki?
Kabisa. Napenda.
Nyimbo gani ambazo playlist yako ya siku ipi haikosekani?
Ni nyimbo nyingi ambazo hazikosekani. Kwa sababu lakini nyingi zaidi nyimbo za dini.
Za dini?
Kabisa.
Mahusiano
Hapana, sio sana. Sio sana.
huko haupo.
Kwa sana.
David, tuambie msimu huu umewaandalia nini wale ambao wanakufuatilia lakini pia wadau wa JKT Tanzania?
Kitu nilichoandalia wadau wangu au mashabiki zangu ni performance nzuri ya zaidi ya msimu uliopita.
Ndicho ambacho umejiandaa nacho.
Kabisa.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya wachezaji wa JKT Tanzania?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja ya timu inashiriki ligi kuu na ni ya muda mrefu, timu kongwe na ni timu yenye nadhani ni nidhamu kwa sababu ni timu ya taasisi ya jeshi.
Ndio.
Kwa naamini kwamba timu ya taasisi ya jeshi nidhamu ilikuwa mstari wa kwanza.
Nidhamu ni kitu ambacho kinazingatiwa kwenye timu hii. Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kwa kusema kwamba mimi nitaweza kupata sheria na taratibu za JKT?
Kwangu mimi haina ugumu wowote na haikuwa ugumu wowote kabisa, kwa sababu the way mimi ambavyo nimelelewa kutoka zamani, kutoka nyuma huko, kwa haikuwa ngumu kwangu.
David, kweli?
Yes.
Kukubali taratibu na kila kitu
Kabisa, na haikuwa ngumu na ndio maana mpaka sasa hivi nipo hapa. Yes.
Kuna nafasi ambazo huwa zinakuwepo ukiwa kwenye timu hii kuwa moja ya sehemu ya nahisi umepitia mafunzo, ilikuwa ni ngumu sana.
Wewe una uhakika?
Haukuwa mmoja wa watu ambao waliojiunga kama nimehisi.
Nimekuuliza wewe, una uhakika nimepitia? Umehisi? Actually, nafasi zikiwepo mimi niko tayari kwenda.
Uko tayari zile nafasi ambazo zinatoka. Tumeona Shiza yeye alichukua hiyo. Uko tayari naye pengine?
Na mimi niko tayari, ikitokea niko tayari kwenda.
Hauhisi kama kuna ugumu wowote kwenye mafunzo na vitu vingine?
Kwenye maisha hakuna kitu ambacho rahisi. Kila siku, kila sehemu kuna ugumu wake. Kwa hiyo kwenye ugumu, sehemu uliopo kama kuna ugumu lazima upambane nao.
Kitu gani ni kigumu sana kwako kukikubali katika maisha yako?
Kitu ambacho sikukubali,
Yaani ni ngumu sana kukubali kwa urahisi.
I say kushindwa. Kushindwa labda kingine starehe ambazo sio za lazima.
Sio nzuri au sio za lazima.
Yes, yes.
Sawa, kwenye career yako ya mpira, nini ambacho uliwahi kukutana nacho ukatamani kukata tamaa, lakini ukakumbuka kwamba kuna watu nyuma wanakufuatilia, wanakutegemea, ukasema acha ni changamoto lakini nitaendelea kupambana?
Changamoto kubwa ni nadhani ndio zile kwa kila mchezaji kukatishwa tamaa, let's say kwenye nafasi na kwenye timu.
Ndio.
Yaani let's say unakuwa kwenye timu labda unakatishwa tamaa labda na viongozi au na mwalimu, kitu kama hivyo. Yaani naamini hii changamoto nadhani wachezaji wengi duniani wanakutana nazo. Kwa hiyo nimekutana nazo, lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu, kanipa nguvu, nikaenda kupambana nazo.
Kipindi uko Young Africans changamoto ya namba ilikuwa nafahamu.
Yes.
Nani ambaye alikuwa anakupush na kukupa ushauri kwamba usikate tamaa, ni sehemu ya kazi yako, lakini pia watakuja wengi wazuri, utakuwa pia ujifunze?
Wachezaji walikuwepo wengi, lakini Salum Abubakar Sure Boy Babu Kaji, huyo aisee naendelea kumshukuru kwa sababu ni mtu ambaye kila siku alikuwa ananiambia una uwezo, una uwezo, pambana, ipo siku itakuja. Kwa hiyo Sure Boy na wengine wapo, lakini Sure Boy zaidi.
Zaidi. Yanga amekusaidia kwa kiasi fulani kufika ambapo ulipo, pengine kukua pale, kuwa na baadhi ya wachezaji, lakini pia makocha na viongozi mbalimbali ambao wana haiba kubwa.
Ya, ni kweli amenisaidia kiasi fulani kwa sababu na sio Yanga Afrika tu, sehemu yote nimepita, kuna sehemu wananisaidia, kwa nashukuru.
Engineer alikuwa kiongozi wa namna gani kwako kama president wa Yanga safari hii, lakini pia alikuwa kama mlezi wenu pale?
Kwangu mimi engineer I say ni kama mzazi kwa sababu na pia yeye kwa ni mtu ananishauri sana mara nyingi.
Ni mtu mara nyingi naongea naye sana. Na hadi kipindi nakuja huku nilikuwa naongea naye kunishauri vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru.
Mashabiki huwaga wana zile, yani wanazungumza. Ushawahi kukatishwa tamaa na maneno ya mashabiki popote pale alipo David Bryson?
Hapana. Unajua washabiki watakuwa watu washabiki always, siku zote watakuwa washabiki. Yaani hawawezi yaani hawataweza kunikatisha tamaa mimi. Kwa sababu washabiki wapo kwa ajili ya mambo kama hayo. Sometimes wengine kukatisha tamaa, mwingine kumfanya mtu improve. Kwa hiyo washabiki ndo kazi yao yani.
Devi, medali ambayo unayo mimi naweza nikasema kwamba ni medali ya michuano mikubwa, kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans walicheza fainali dhidi ya US Malta. Siku unavaa ile medali, hisia zako zilikuwaje ukiwa na Young Africans?
Jambo la furaha na faraja sana kwa sababu medali ile ya CAF ujue, sio ya Tanzania, ya CAF.
Ndio, sio Tanzania.
Asa nilikuwa na furaha sana kwa sababu ni michuano mikubwa ambayo kila mchezaji wa Afrika au wa nchi yetu anatamani kucheza michuano ile na kupata mafanikio kama yale, let's say kupata kikombe au kama vile Mungu akatujalia kipindi kile kwa ushindi wa pili tukapewa medali
Ni moja ya medali ambayo unaithamini na kuitunza sana.
Da, kabisa kabisa naithamini, ina frame yake yani kabisa,
Eh? Eh. Acha basi. Kwa kuna mahali umeiweka maalum kabisa.
yani kabisa ina heshima yake medali
Hakika Young Africans walifanya wonders kipindi kile.
kabisa, tunaona mwenyewe Rwanda kabisa.
Kuna dabi ulicheza dhidi ya Simba, kuna kumbukumbu fulani kwenye matokeo au matukio uwanjani?
Hapana, sikuwahi kucheza na mfumo mzima, sikuwahi kucheza dabi yoyote kwa sababu mara nyingi ilikuwa kwa kipindi cha dabi karibia, mara nyingi nilikuwa kidogo nakuwa na injury, yes.
Na injury.
Ndio kitu na kitu na natamani sana, ndio kitu ambacho kilikuwa kinanitesa sana kwa wakati ule.
Ulikuwa unatamani. Lakini kukutana na Simba kwenye mechi nyingine za tofauti kwa Simba na JKT, hisia zilikuwa.
Yaani hisia ni zile kila mchezo, ni maandalizi tu ambayo nimejiandaa.
Kulikuwa una pressure kwa David?
Hapana, hapana, kwa sababu kila mechi ina kochi zake na uzito wake. Kwa hiyo hisia ndo zile zile, ni maandalizi tu ya mtu.
Waambie chochote ambao wanakufuatilia simu hii.
Waendelee kunifuatilia na wakaribisha sana wengine ambao wanifuatilia wazidi kunifuatilia, na kitu bora nimekiandaa kwa ajili yao.
Shukrani sana.
Asante sana.